Kwani sina furaha wanapopoteza. Hiki kitu kilinishangaza sana. Kumbe Mungu hana furaha pale ambapo mtu wake anapata hasara. Kumbe Mungu hana furaha pale mtu wake anapoteza kitu. Sisi tunaona ndio mchezo wa Mungu, kutufanya sisi tupoteze vitu, kufanya tupoteze mitaji, kufanya tusifanikiwe, kufanya kufungua biashara ambazo zitakufa kesho, kufanya kufungua vilimo ambavyo haviendi kokote, ufugaji ambao hautupeleki popote. Tunaamini kwamba Mungu anafurahia kwa sababu ndio anatujenga imani. Lakini mimi nilishangaa Mungu anaponiambia, waambie sifurahishwi na kupoteza kwao. Kwa hiyo Mungu hafurahi na kupoteza kwetu, lakini tunapoteza sana. Sasa kwa nini huwa tunapoteza kirahisi na kwa nini tunaishi maisha ambayo hatuyajui, hatuyataki kuyaishi? Ni hivi, ni kwa sababu kuna vita inayokutaka wewe umdauti Mungu, umuonee mashaka Mungu, uendelee naye, umuimbie, uimbe, lakini ukikaa wewe mwenyewe unavyotafakari mambo yanavyoenda, ukikaa ukitafakari familia yako inavyoenda, namna ambavyo shetani amepiga watoto wako, namna ambavyo shetani amepiga mume wako, amepiga mke wako, amepiga kazi zako, ukikaa mwenyewe unatafakari, mwambia Mungu, Mungu, why? Why? Ni kwa sababu kuna kitu huku ndani kinainuka. Mbona kama kuomba ninaomba? Na unaomba kwa sababu unalijua neno, kwa sababu unajua mahali fulani neno linasema ombeni bila kukoma.